Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziende kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu taala alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Sheikh Shariff Said John, na lengo la kuja kwenu siku ya leo ni kwa ajili ya kutoa elimu, kujulisha, kufunza ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali hasa katika yale yanayoendelea hivi sasa ulimwenguni. Kuna jambo naona lina trendi sana, linazunguka sana, watu wengi, kila mtu anasema lake, la yule ndugu yetu mmoja kutoka katika nchi ya Guinea kama sikosei, ambaye ameweza kufanya aliyoyafanya na wanamama takriban 400. Ni jambo ambalo limekuwa likiongelewa kwa namna nyingi sana, na kila mtu kutokana na ufahamu wake amekuwa akiliongelea, lakini wengi wao wakipeleka shutuma kwa yule bwana, kwa nini amefanya kitendo cha kinyama na kadhalika na kadhalika. Sasa leo nataka nikufungue kuhusiana na tukio hili, kitu ambacho watu wengi bado hawajakivumbua. Imekuwaje na huyu mtu alipata ujasiri wa kiasi gani wa kuyafanya yale, tena akiwa anajirekodi, tena akiwa anarekodi watu ambao wake wa watu ambao ni mihimili katika nchi. Alipata wapi nguvu ile? Alipata wapi ujasiri ule? Alijiaminisha vipi mpaka akadiriki kuweza kufanya yale aliyoyafanya bila ya uoga na bila hofu yoyote? Tunaweza tukasema kwamba pengine ilikuwa ni tamaa. Lakini je, tamaa okay, wanaume tunajua tumeumbwa namna hiyo, lakini tamaa kwa watu 400? Yaani kipi unakitafuta kuanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa 400? Na katika hao watu kuna mtu alikuwa ananieleza hapa kwamba mmoja wao ni mke wa mjomba wake, kitu kama hicho, sijui ni mke wa mjomba wake, na katika hao alikuwepo mpaka mama mjamzito katika hao. Okay, kipi unatafuta kwa mama mjamzito kama ni tamaa? Kwa maana ulikosa watu wengine wa nje wenye maumbo na sura nzuri mpaka ukaenda kwa huyu mama mwenye ujauzito wake kukidhi haja zako, kama lengo kuu ni tamaa. Lakini swali lingine, wale wa mama walishawishika vipi? Kwa sababu ukiangalia orodha ya hao watu katika waliotajwa katika mitandao ya kijamii inayosambaza habari kama habari, mitandao mingi imeweza kuorodhesha, ndani yake kuna mpaka mke wa mwanasheria mkuu wa serikali wa nchi husika, kuna mpaka sijui mtoto wa rais wa nchi husika, kuna wake wa mawaziri wa nchi. Hawa watu tunaowazungumzia ni watu wazito katika taifa, ni watu wakubwa katika taifa. Hawa wamama walishawishika na nini? Kwa sababu kama fedha nyumbani zipo, si kwamba walienda kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu kama ni pengine rushwa ya ngono wanatafuta kazi, wao wenyewe ni watu wakubwa katika taifa. Kipi kiliwashawishi wa mama hawa mpaka wakakubali kufanya lile tukio, tena wakiwa wakirekodi?